Yes, mambo vipi mwanamichezo? Tunafahamu ya kwamba tunaelekea kufunga dirisha la usajili ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Mabingwa ni Young Africans mara tatu mfululizo, lakini pia ni mara 30 katika historia yao ya klabu. Taarifa ni kwamba Diarra amejiunga na AS Vita Club. Klabu ya AS Vita Club ya Congo imemsajili mchezaji bora zaidi katika ligi ya Mali msimu huu wa 2023-2024. Abubakar Diarra ambaye ndiye mchezaji bora wa ligi ya Mali msimu huu amejiunga na AS Vita Club ya Kinshasa kwa mkataba wa miaka 3. Kiungo huyo mshambuliaji wa Mali amewasili Kongo siku ya jana na kukamilisha taratibu zote za usajili na kujiunga na klabu hiyo ya AS Vita Club kwa ajili ya msimu wa 2024-2025 ambapo atakuwa akiwatumikia AS Vita Club akitokea nchini kwao Mali, ambapo ameibuka kuwa mchezaji bora wa ligi kwa msimu huu. Ni usajili mwingine ambao unakwenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha AS Vita Club ambayo kwa siku za hivi karibuni imepoteza mvuto kabisa, kiasi ya kwamba sasa wameamua kutafuta wachezaji ambao wana quality kubwa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chao na kuona namna ambavyo watakwenda kucompete na TP Englebert Mazembe ambayo imerejesha ufalme wake kwenye ligi ya nchini Kongo. Ukiachana na usajili huo, bado AS Vita Club, kumbuka, iliwahi kumpiga Simba Sports Club goli 5 katika michuano ya kimataifa, na sasa ni zamu ya wao kuanzisha utaratibu mpya na namna ambavyo wakwenda kuboresha kikosi chao na kurejesha makali ambayo wameyapoteza, kama ambavyo kwa sasa wekundu wa Msimbazi wamepoteza makali yao. Unadhani Abubakar Diarra atakwenda kuongeza kitu ndani ya AS Vita Club nchini Kongo akiwa ni mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Mali msimu huu 2023-2024? Hakika ni kipaji ambacho kinakwenda kuongeza kitu kikubwa kwenye kikosi cha AS Vita.